Karibia cameraman, usiogope. Hii nimeiona manzi ikanibamba. Hii nimeiona manzi ikanibamba nikikwambia karibu Kenya, karibu Kanairo, karibu Kenya. Motherfucker, this is what we mean. Angalia venye mavijana wamekelea kiruma. Angalia venye vijana wamekelea kichele bro. Just have a look. Just have a look, brother. Hello. Just have a look, brother. We angalia venye doba manzi mrenga imeweza. Angalia kama ni graffiti, graffiti on it. Kama ni graffiti, graffiti ni on it manze jo. Kama ni mataa, kijana amekuwekelea mataa. Karibia cameraman, wacha kuogopa. Tuko Kenya bro. Kenya inchi moja. Kenya inchi moja. Mimi sasa marangi hapa nakwambia amecheza na namba ni gani? Approved by NTSA. Wamulikie hapa. Wazumie hapa cameraman. Na bado sijamaliza kuonesha graffiti venye iko bro. Sijamaliza kuonesha graffiti venye iko bro. We! Nakwambia leo, hey, leo nakwambia ni kubaya, ni kugenja, ni kunoma. Rrrr. Mama Taifa. Mama Taifa, wazumie hapa Mama Taifa. Kama imewekwa vibaya niambie nikutengenezee cameraman.
Kamera iko sambamba.
Ah, iko sambamba kwako.
Nataka ikae namba that that.
Eh, hivyo sasa. Wamulikia hapa sasa nani unafinya tu hapo hivyo. Thank you. Wamulikia hapo hivyo. Eh? Kama ni shughuli kijana amekelea shughuli. Kama ni shughuli nayo kijana amekelea shughuli tena vibaya. Ai, alhamdulillah. Mama yao wako hapa sasa na nakwambia sasa mama yao amewapigia smile. Mama yao amewapigia smile Bazenga, wamulikie cameraman, wamulikie. Mwah, mwah, mama yetu. We love her so much. Alipiga shughuli pale hivyo. Alimake sure mama wetu wanazaa bure. Mabibi zetu wanazaa bure mama yetu. Ah, angekuwa karibu ningempiga kihaki. Juu tunampenda, tunamtambua. Wewe, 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 wewe. Wacha tuone sasa kijana mwenye gari ni nani sasa. Sijui utafunguaje ama utaruka hii side ufungulia hii side. Juu side kuna magari. Hapo kuna magari, sijui kama tuonana naye. Uchunge barabara ama utavuka ile side nyingine Bazenga, tuongee nawe kidogo. Juu ya magari. Tafadhali wacha zunguke manze, napendanga venye mayouth unipiga support. Bazenga mimi simjui. Na unaona mrengenya yako naye na amesimama juu ameona vijana anapiga shughuli vifichi, unanichukua hadi kichwa, hadi kichwa, si ndio? Na amekubali kuvuka hii side nyingine atupigie shughuli juu ile side nyingine kuna watu, si ndio? Bazenga kuja side nyingine, lakini kama ni graffiti amewekelea. Graffiti iko sawa bro. Wewe ona. Wewe ona. Mwa, 14 supu. Zetu ze kama ni mguu, wewe ona venye mguu iko. Wewe ona venye mguu iko bro. Aya. Aya. Wewe ona venye mguu iko bro. Wai. Watu wamejiekelea, watu wamewekelea shughuli. Alo, uko tifi? Kama ni kuwekelea kichele, makajana wamewekelea kichele. Lakini jamaa alikuwa anapiga hizi magrafiti hapa kwani alikuwa na nia gani? Mbona wanacheza picha na hiyo huyu jamaa? Wacha sasa tumuongoje. It is a very nice car, graffiti na kwambianga karibu Kanairo, karibu Kenya. This is what we mean. This is what we mean. Na kuongoja kuje side. Ama mimi ndo nikuje? Unaweza kalia hapa? Ama mimi wacha nikalia hapa. Thank you so much.
Tulia, tulia kwanza. Ndani kiasi.
Ukiangalia venye ndani iko, ndani iko tifi. Kijana ndani iko tifi, kijana amekelea shughuli. Si lazima niekelee, nifunge mlango. Thank you so much. Thank you so much. Assalamu alaikum, tuko hapa Thika Road, nimepatana na mrenge ingine mbaya sana nakwambia. Kijana ame pull up juu yetu, si ndio? Good morning, good afternoon, good evening this time sir.
Good evening.
Wanakuita nani?
Wananiita David Oletipis.
David Olitipis. Mrenga yako nimeiona. Ukipita tu Thika Road na nikwambia usimame na ukasimama. Shukran so much.
Karibu sana.
What really inspired you upige nisu inakaa hii?
Ni kujituma tu.
Apart from kujituma, graffiti iwezi kuwa ni kujituma tu peke yake. Ni nini ilikuinspire? Juu graffiti na nimeweza na umechora baba yetu Jaden pale hivyo na mama yetu wa taifa. Graffiti pia Nairobi pale karibu Kanairo, mataa pia umewekelea. Yaani graffiti haina rika hii, haina kidato.
Nimeamua niwaletee the real Romeo na Juliet.
Hiyo ni mbaya, hiyo ni mpya.
Hiyo hiyo Patelo na D. Sasa nimewaletea wenyewe ndio hao sasa.
Ehe. Ehe. Leo kuna game kubwa sana, leo kuna game kubwa sana ya Harambee Stars na Chad. Sijui unajua inaendeleaje?
Ah, sijajua nimekuwa kwa rodi.
Umekuwa kwa rodi. Hebu nipatie prediction yako against Congo.
Ah, mi ningependa Harambee Stars ishinde, lakini sijui kama Fadhela ako huko. Kama ako huko sijui kama tutaweza kupiga hiyo kitu.
Tuko 1-0 so far. Tuko 1-0.
Lakini ametoka.
Ameshatoka?
Na
Sijui kama yuko ama alitoka, sijamuona in short.
mwambieni atoke tusifungwe.
Hebu niambie your best memories za Harambee Stars.
Best memories.
Zenye huwezi sahau.
Ah, ni kitambo nikiona Harambee Star, lakini kuna time ilifikanga semi final or final. Semi final, yes.
Semi-final. Ile time ilikuwa sijui na Ghost Mulee.
Yeah, that time, that time.
Yeah, napenda. So sahi nganya zimekuwa culture ya nganya Nairobi imekuwa ikigrow sana. Na pia wewe naona unajaribu uko na mat nganya, Nissan nganya.
Tunakam, hii ni example, tunakam.
Hii ni example. Yeah.
Tunakam.
Hivyo ndio unaweza ambia mavijana. Kijana wetu, kijana Ruto ametoa nganya moja inaitwa Mood. Your view on it ni kali man, ni kali.
Ni kali, ni kali, lakini pia si tunakuja.
Unakuja.
Ah,
Tuko na Afande Deeno leo, tuko na Dieria, tuko na jamaa wetu umesikia amesema anaitwa Tipi, si ndio? Hujakuja game? Mbona?
nilikuwa na kashughuli 1 2 1 2.
Nimemaliza.
Tunajipanga panga kidogo hata si tukuje. Wakitoa pande ile tunatoa pande hii.
Wakitoa side nyingine wanatoa side nyingine. Mayouth wako hapa nje wanahangaika na kazi sana, mayouth wako hapa nje wameingia kwa crime na madrugs. Unaweza wa advise aje kama youth man?
Naambia wajitume wakuje tubebe simiti.
Ehe. Simiti nalipa.
Simiti inalipa.
Wacha kukaa kwa nyumba kama bulb. Simiti nalipa. Si lazima uko unakula nyama daily, chapati dondo pale hivyo.
Si lazima, si lazima.
Ehe.
Unakam unapiga hustle. Unabeba simiti 1 2 unapata yako.
Unapata yako. Kenya unapenda what kind of music in Kenya?
Music.
Do you support Kenyan music by the way?
Yeah, I support Kenya music.
Which one do you listen?
Ya Willy Paul ati mumsupport atafika huko juu.
Unatambua Willy Paul mbaya? Unapenda genre gani ya music Kenya?
Gospel iko sawa. I listen to all type of music in Kenya.
Ni msanii mgani unatambuanga wewe Mkenya?
Okay, Nyashinski.
Nyashinski. All time. All time. Ati walisemaje? Walisema wanajaribu kusimamisha jina na inakataa.
Inakataa.
Nimewashinda kwa akili na chapaa. Mimi nimewashinda kwa akili lakini kwa chapaa kidogo. Sagodi atafungua, si ndio?
Ukijituma, ukijituma utafika.
Umesema pia unasikizanga gospel. Ni artist mgani wa gospel unatambuanga?
Gospel, Bahati alitoka sasa, si wa gospel.
Ehe.
But I listen to all music. All.
Lakini kuna ule gospel artist unatambuanga?
Saizi mmenipata off guard sasa.
Au akili bado iko nje, si ndio? Haya, mayouth wako hapo nje wako idle na content creation inalipa.
Inalipa.
Yeah.
Wenye wanatosha kwa content waende kwa content. Wenye wanakuja kwetu kwa simiti wakam tuchape hustle, kila mtu apate yake.
Hakuna shughuli ingine. Gova imekaa sana bila kuannounce police recruitment. Unaweza wa advise aje ama unaweza ambia gova aje?
Gava hata wasiandike polisi wengine kwanza, tumie wenye wako, kwa sababu hata wenye wako bado wanatunyanyasa tu.
Mbona?
Though hata kama lakini si hata wewe ulisema unatoka ama umeamua aje?
Hiyo swali umetoa wapi? Sijai kuona. Kwani
Niliona kitu kwa mtandao unatishiwa tishiwa 1 2 1 2.
Man, niliandikiwa barua kubwa sana na ile barua walikuwa wanasema niliattend maandamano time ya Gen Z, ile time walikuwa wanaandamana na wakasema pale nime breach peace of the country. Ilikuwa barua mrefu sana, ilikuwa nimeitiwa na OCPD. On top of that wakaongezea makosa zingine nasikia za villa ya na wakaniuliza why they should not form a committee to get me out of Kenya Police Service. Na mimi nikaona badala ya kushinda wakiendelea mashtaka yao, mimi nimechoka na nawezi ni hold, wanitambui mimi, hawatambui zile vitu nafanya.
Sasa kwa maoni yako unaona bunduki ni mzito, ukuje nikupe simiti ama nikupe gani ufanye?
Bunduki si mzito, Na ni mzito pia kama hujakula vifiti. Ndio maana mimi naambianga mamuskari wapige zoezi. Lakini mimi kuna ile shughuli nilikuwa nafanya kitambo, unaona, ya ku unite mayouth, ya kureformisha mayouth, usafi mtaani, lakini they fail to show what I used to do hizo time, unaona. So mimi niko na wacha tu nitoke nikuwe content creator. Mimi nataka mnisupport pale hivyo kama content creator. Hivyo tu naweza waambia.
Kwa kama tutakusupport.
Pale YouTube, Facebook, msubscribe kila mahali. Na kama kuna msanii anaweza nibuyia kamera tu mfiti, naweza sikia fit sana.
Haina shida, tuta come through. Tuta come through.
So mimi hapa nasema mimi nimeacha kazi ya polisi, nimeacha kazi ya polisi na mimi nimeacha kazi ya polisi. Tafadhali niko ready kuandika resignation letter from tomorrow. Ni make sure that nimefuata legal proceedings za kuresign. Sijui naweza omba
Umeharakisha kuwacha ama
sijaharaki.
ni gava imekusukuma mpaka hapo umefika?
Gova pia wamenisukuma, hakuna mtu ameniharakisha. Ni kitu nimekuwa nikifikiria kutoka kitambo sana, niache kazi, unaona. Sasa hii na feel imefika ile time nilikuwa nataka kuacha hiyo kazi juu aone ile shughuli nafanya.
Sasa una advise gava kama wana threaten my youths, so hakuna haja wa employ another youths kukuwa polisi.
Wacha, unajua mimi labda kitu inawa trigger ni mambo ya content creation, unaona. Pale kuna youth napenda hii kazi ya polisi sana na naitambua, na pia mimi nifikisha mali imenifikisha, unaona sasa. So haina maana wakose kuchukua. Mimi nataka wachukue kwanza, hata kama ni pa hii ya mara mbili, mayouth hapo nje wapate mboka, watoke kwa block. Hivyo ndo naweza sema waandikane, polisi na waandikane, na ni wengi. Yeah.
So wewe una feel aje time ya Jaden na saa hizi?
Yes, hali ngumu. Time ya Jaden, tuseme tu kweli life ilikuwanga fit. Ilikuwanga fit. Time ya Bazenga mwenye ako hapa sahii, maisha imekuwa tight kidogo, imekuwa tight kusema tu kweli. Lakini pia kuna vitu amefanya, kama amefanya Facebook ikaanza kutulipa, Meta imekuwa recognized Kenya, Twitter inalipa na Instagram ni juu ya huyu Bazenga wetu. Lakini ki real life, ai, maisha nayo imekuwa ngumu time yake.
Lakini tunasukuma, tunasukuma, tujitumeni tu, we can't do nothing about that.
Yeah.
Bora tu tujitume, tuweke sahani kwa meza, we eat well na tuchape mjengo.
Na tuchape mjengo. Talking about kuchapa mjengo, kuna mavijana wanafikanga kazi saa 11 wanapata watu wamechrome na foreman labda ashapeana kazi na wana lose hope. Unaweza wa advise aje?
Hakuna mwenye anaweza fika saa 11 anyimwe job.
Mimi nimeona wengi, nimepiga patrol Nairobi na I know what I'm talking about.
Lakini maybe hana hiyo stamina ya kubeba simiti.
Alionekana
Hiyo ndio inaweza kuwa ilimtoa kwa ligi, ama anajipaka simiti kwa uso
ama anajipaka simiti kwa uso.
kama makeup. Eh.
Kijana, unasikia unaenda kuslay pale hivyo, usiende kuslay. Usijaribu kwenda kuslay, si ndio? Enda piga shughuli, piga shughuli kila siku, si ndio? Mavijana sasa hivi wameingia kwa politics sana na wengi wanasema wanataka kuvie nini nini. Naona pia wewe ni kijana youth man umejituma kwa na mrenga kama hii. Labda
Story ya politics. Politics ni kama calling. Kama hujaingia kwa politics ama you don't have interest in politics, wachana naye. Lakini itaki muscles, yani don't muscles too much kuingia kwa politics. It is a smooth pia in one way or another one.
Yeah.
Time will tell. Time will tell na ikijipa sawa, ikikosekana. Lakini mi napenda kuambia my youth, ule wa two term ni wa two term, ule wa one term ni wa one term.
Ni sawa. Kweli.
Kila mtu ako na freedom of expression. So if you feel you are okay with the two term, well and good. Mwingine usimdharau ama usimpige ama usimthreaten kwa sababu anasema one term. Kila mtu apige shughuli yake.
Kila mtu apige shughuli.
Tupatane kwa debe, wa kuenda nyumbani aende, wa kubaki abaki, na dunia isonge mbele.
So, oh my guys, sasa tukimalizia nataka nikuulize my last few silly questions, ndio? Kati ya mom na mzae unapenda nani? Mom na dad, unapenda nani?
Hiyo wacha tuiweke kwa next round tukipatana.
Sawa sawa. Which is your best team? Una supporting team gani?
Kenya ama majuu, Premier League?
Majuu. Premier League.
Liverpool.
Liverpool. Nipatie your all time best player in Liverpool.
Liverpool nimeanza kuisupport juzi, nilikuwa Manchester, Manchester ikakuwa bure, nikahama.
Sasa nikaingia kwa Liverpool na Arsenal kidogo kidogo. Sasa ni ile kufanya study. Wacha wamalize kusign na transfer and then utakaa nitakuambia sasa.
Haya, last season wamechukua kikombe Premier League. Who was your best player last season?
Hiyo season simiti ilinisukuma sana, si kufuata ball.
Kufuatilia goal, si ndio?
Sikuwa na nini, lakini ni kuchapa hustle. Unajua pia hao wanalipwa vizuri, so na sisi hapa tunajituma.
Lazima. What's your best color?
Best color white.
White. Uko na mama?
Hiyo ni ya next time.
Hiyo ni next time. Kati ya first born wenu, last born, nani unapenda sana?
First born, last born.
Sijui kama uko hapo katikati. Sijui wewe ndio first born.
Niko katikati.
So kati ya first, hata actually nimekugonga ndipo. Kati ya first born na last born unapenda nani? Hiyo haiwezi kwa next time. Hiyo waambie tu sasa hivi.
Ni kama tu ni wote.
Ni kama tu ni wote. Juzi kulikuwa na maandamano ya Gen Z na tuliona ule polisi kijana alipiga ule kijana mwenzake akiuza mask at a very close range. What's your view on that?
Mi nitasema hiyo ni, sijui kama nitaita upuzi ama nitaita nini. Hiyo ilikuwa the stupidity of the highest order, kwa sababu ule jamaa alikuwa anapiga mboka yake ya mask na huyu mwingine alikuwa shughuli anapiga pia mboka, yeye ange respect mboka ya mwenzake. Hiyo tu ndio naweza sema. Na kwa ule mtu alipigwa risasi na hakuwa maandamano, that was the most painful part of the maandamano.
Worst, noma sana venye umetaja huyo mtoto, noma sana manzee. Mtoto alienda akazikwa manzee, mtoto alikuwa very innocent. Mungu tu atujali. Nairobi umetembea ghetto ngapi na which is your worst ghetto? Slum.
Aha. Nairobi nilienda Kibera wakanitoa teke, so si kutembea ghetto tena. Walinitoa teke moja serious. Sasa
Hiyo siku tu Kibra tu peke yake ushatembea kwa teke, si ndio?
lakini nitajaribu, nitakuja kutembea tena huko ghetto.
Sasa as we went up utaambia mabeshte zako wenye wanakujua, niko sure kabla tuambie hiyo your best friend pale high school, mwambie kitu. Life sijui sasa inampeleka aje
My best friend high school ako huyo hawezi kufa, hata akipewa chumvi hawezi kufa huyo.
kama ako uhai. Mwambie kitu. Mwambie kitu.
Alikuwa anaitwa Godfrey Mbogwa na najua anajituma pia mahali yako. Ni kumwambia tu tuchape job, tujitume, tujitume.
Ulimpigia mwisho simu lini? Ni lini ulimpigia mwisho simu?
This year, this year.
This year.
Yes.
Kwa hivyo si last week.
I can't remember the month, but probably June or May, either of the 2 months.
So tukimalizia, shoutouts kwa mabeshte zako wote.
Na wengine wako majuu, shout out to them. Wenye wako Kenya pia wote na Wakenya wote kwa ujumla. Mimi sitasema one term or two term. Hiyo ni freedom ya kila mwananchi na inaitwa decision in politics. It is a personal decision, so you cannot criticize decision ya mwenzako. Hiyo tu ndio naweza ambia Wakenya wakuwe tu wa focus na life, wawachane na bad politics.
Shukran. Shukran, shukran sana. Huyu ni Afande Deeno. Leo tumekuwa in a area na leo kumekuwa na game kubwa sana. Kenya Harambee Stars versus Congo, na nikitoka ground ilikuwa ni 1-0, si ndio? Sasa hii haina maana turudi huko juu niko sure game iko karibu kuisha, wacha tusonge tusonge. Sijui kama Bazengo atatupatia lift, kabla tupatie lift, kabla tulize hivyo tunakuomba subscribe to my YouTube channel Afande ni Deeno, si ndio? Ambia watu wa subscribe Afande channel yetu kindly.
Msubscribe kwa Afande Deeno, amewacha kazi, mumsupport kwa content ana create. Yeah.
Thank you so much. Utatupatia lift mpaka either Allsopps ama Tao.
Nitawapea lift, ingieni twende.
Alo, leo tuna ride na Kimrenga. Leo tuna ride na Kimrenga. Wamulikie kiatu yangu kwanza cameraman. Wamulikie kwanza cameraman manze jo. Karibia cameraman wamulikie. Ndula ni ndula. Kiatu ni kiatu. Chujes ni chujes, raba ni raba, leather leather, si ndio? Chinja huo, hiyo imetosha.